Walikaribishwa vizuri kabisa na mashabiki na kushangiliwa sana kwa kweli. Haya, Tanzania na Ethiopia zinakutana sasa hivi kuanza shughuli hii katika uwanja huu. Kwa Kiingereza ni Bernard Otieno na upande wa Kiingereza ni Arnold Kanyangonda na upande wa Kiswahili ni mimi Ali Salim Manga na mwenzangu Maulidi Kitenge.
Asante sana Ali Salim Manga. Ni pambano la kisasi unaweza ukasema, miamba hii inakutana tena, Kilimanjaro Stars Tanzania na Ethiopia, mechi ya robo fainali hiyo, na utaweza kuona kwamba Kilimanjaro Stars ikifanya mabadiliko kutoka kwa mlinda mlango. Leo ameanza Saidi Mohamed badala ya Aishi Manula ambaye tumemzoea. Unaweza ukaona hayo ni mabadiliko, amewekwa kipa chipukizi huyu Saidi Mohamed, sijui kwa nini, lakini mwalimu yeye mwenyewe atakuwa anajua. Mabadiliko, amerejea katika kikosi pia Shomari Kapombe amerejea.
Kwa hivyo ni mabadiliko pale, goalkeeper ameweza kupatia nafasi ile kijana huyu mdogo achukua Manula huyu wa timu ambaye anapigia klabu cha Azam kule Tanzania. Angalia vile mambo yalivyokwenda mapema tu.
Chini pale mchezaji huyu Himid Mao huwa anaingia kwa nguvu zote. Sasa aliingia akakumbana pale. Mwamuzi anawapanga wachezaji wa Ethiopia namna gani wakae ili faulu ile iweze kupigwa. Kwa wapigaji wazuri unaweza ukasema mengine, kwa vyovyote vile Himid Mao atahusika katika kupiga ile, maana yeye ndio mpigaji tegemezi sana wa mipira hii. Kama si Himid Mao, Saidi Ndemla, Saidi Juma Ndemla.
Paulo ile nje kule alijaribu kupiga kwa kasi lakini hafifu na zuiliwa hapa na ngome ile nyuma kule, piga mpira tena mbele kule, lakini alijaribu kumzuia tena, jaribu tena, itakuwa kwa kweli, bila shaka itakuwa pambano ambalo lilikuwa mvutano kwa kweli, na goalkeeper anarudi kwa nyuma, goalkeeper chukua mpira ule Abel, lakini referee anaambiwa Boko kwamba tafadhali, anamjaribu kuelezwa na referee wa leo kwamba tucheze mpira, angalia maana tayari kuangalia vile alivyofanya.
Unaweza kuona hapo kwenda Deus Kaseke pale kafanywa ngazi wachezaji hawa wa timu ya Ethiopia. Mechi ya kwanza walipokutana walikutania kule Hawassa City. Leo wanakutania hapa Addis, kwenye mji mkuu kabisa wa nchi hii ya Ethiopia.
Anapiga mpira ule mbele tena sasa hivi Himid Mao, lakini naona wanavutana kweli kweli nyuma kule, kwa sababu wanakuta kila mmoja anatakiwa kufanya vile. Deus Kaseke kujua mchezaji mwepesi sana pembeni kule, akiandaliwa basi huwa anakwenda mzima mzima kule kuvamia lango lile. Anaanza nyuma huko upande wa mashariki kule, vijana hawa wa Ethiopia jaribu tena piga mbele huku, piga pasi moja nzuri kabisa huku, zunguka vizuri Mamo jaribu kwenda, lakini wajipanga vizuri ile ngome, wajipanga vizuri kabisa vijana wa Ethiopia. Kwa kweli ni leo siku nyingine, ni leo tu, maana unajua lazima ajulikane nani atakuwa kapitani. Angalia vile walivyofanya.
Unaweza ukamwona Himid Mao alikwenda akaingia pale. Maana Himid Mao kazi yake ni utibuaji tibuaji tu. Kwenda yani kazi yake pale katikati anatibua tu.
Utibuaje tu. Piga mpira ule, lakini amejipanga na upiga mpira nyuma kwa vijana huyu goalkeeper pale kutoka upande wa timu ya Tanzania ambaye amechukua nafasi Saidi Mohamed ambaye amechukua mahali Manuel ambaye kwa kweli unajua wanamtegemea, wanakwenda kwenda kupiga mpira, piga manake nje kabisa. Piga mpira nje kabisa. Kwa hiyo Said Mohamed le goalkeeper ndio kwa langoni pale amechukua nafasi ya yule kwa Manuela.
Alipiga huyu Saidi Ndemla, lakini nadhani aliondolewa katika njia, maana nia yake upige golini, lakini akaondolewa kidogo katika njia akaupiga nje kabisa. Kwa nafasi nzuri sana ile.
Anza nyuma huku katikati uwanja anaguswa tena, ujaribu nyuma kule kwa kasi kabisa kule Panom Panompiga pasi vizuri kwenda langoni, inapiga pasi moja ndefu kwenye sanduku lile, bado tu wanavamia lango ile, pia moja kule, bila shaka ni goalkeeper anakamata vizuri kabisa Saidi Mohamed. Walikuwa wameingia vizuri kabisa, angalia vile walivyokwenda
Walifanya shambulizi zuri sana vijana wa Ethiopia. Lakini bahati nzuri ukuta wa Kilimanjaro Stars Tanzania ukakaa sawa sawa.
katikati ya uwanja, kusagusa kweli kweli vijana hawa wanapiga zile fupi fupi tu, na nilivyoona tu ni kwamba ikiwa anagaagaa chini pale mchezaji wa timu ya Tanzania, bila shaka ni kijana pale huyo Ramadhan, maanake naona anajaribu kugeuka geuka tu pale, bila shaka nimekapigwa kiatu huyu.
Naam, Ramadhani Kesi huyo. Pigwa kiatu cha nguvu kabisa, unamsikia anasikilizia maumivu chini pale. Ramadhani Kesi kijana mdogo anachezea timu ya Simba kule ya Tanzania.
Haya, dakika ni dakika mapema sana, lakini kwa kila mmoja anataka maanake unaona walijaribu kuanza mapema mapema vijana wa Cranes walipochukua wakicheza na timu ya Malawi, na walianza bao la mapema mapema na wakapata nguvu zaidi, wakaendelea na mpaka kuweza kupata bao la pili kuweza kushinda mchezo huo. Kwa hivyo vijana hawa ya timu hizi mbili kila mmoja ataona, maanake walikuwa wanatizama wao bila walikuwa uwanjani na waliona kwamba biashara ya mapema ni nzuri kabisa, maanake jioni inakuwa tumehesabu. Kwa hivyo waliona, waliendelea na wakapata nguvu vile vile Cranes mpaka kuweza kuibuka na kuweza kuingia kwenye nusu finali ya michuano hii. Karibu nyuma kule, karibu cheza na goalkeeper wao nyuma kule jana Abel Mamo, Ishasha tu piga chenga safi, lakini amekabwa kabisa na achilia nafasi zile, anakwenda kule Boko pale kule, anataka nafasi moja, anakosa nafasi za wazi pale kwa kweli ambazo zitafanya watakuja kujuta hawa vijana wa Tanzania bara Kilimanjaro. Angalia vile nafasi walivyopoteza hapa.
Ilikuwa ni shambulizi zuri sana, John Boko aliweka mpira katika njia pale. Saidi Ndemla akiwa amebaki yeye na lango la timu ya Ethiopia akaupiga nje mpira ule. Ilikuwa ni cross mujarabu unaweza ukasema.
Pasi moja nzuri kabisa anapoteza Saidi Hamisi Juma, maanake alikuja pembeni wingi kulia pale captain pale Boko anakwenda tena kwenye lango tena sasa hivi jaribu kwenda kile Boko, lakini tena gusa nyuma huku kumtafuta tena mchezaji nyuma huku, lakini kuja kwa majaribu kuvamia sasa hivi wanaanza ushambuliaji mbele kule, lakini goalkeeper anakamata vizuri Abel Mamo. Mashabiki kama unavyowaona hapo wanashangilia kweli kweli ndani ya timu yao, maana angalau ipate ushindi huu. Wanakwenda pembeni, mpira kutoka nje, anaingia kwa kasi, maana alikuwa amekwenda vizuri kabisa kijana huyu Mohamed Nasir, lakini mpira kutoka nje. Goalkeeper Saidi Mohamed ambaye kama nilivyokuambia kwamba alichukua nafasi leo ya Manuela, goalkeeper ambaye huwa anategemewa sana, ambaye ni goalkeeper wa timu ya taifa la Tanzania bara Kilimanjaro. Kwa kweli na vile vile pia ni goalkeeper nambari 1 wa timu ya Azam pia katikati ya uwanja kule. Maanake nakuta mabadiliko si makubwa kabisa katika upande wa timu ya Tanzania kulingana na kile kikosi ambacho kiliweza kucheza na timu ya Ethiopia katika mechi ya vikundi vile, kujua kwamba nani atakuwa ameendelea ama hakuendelea walipocheza kule Hawassa katika uwanja wa kimataifa wa Hawassa. Angalia mambo hivyo.
Nivuta ni kuvute hiyo unaweza ukaona ilipokuwa. Kinda huyu Belai Beneyem, mmoja wa wachezaji matineja kabisa wa timu hii ya Ethiopia.
Wanagia kule, lakini wakosa nafasi moja ya wazi kabisa. Wanakwenda hapa, naona kwa kweli lazima wajichunge sana kwa sababu nakuta kijana alikuwa mwepesi aliingia pale Isaka Bereket. Angalia shambulizi lilivyokwenda hili.
Ilipigwa vizuri sana ile na akawa yuko peke yake, peke yake Yisak Bereket.
Ndio alitaka apewe nini tena zaidi ya goli hilo hapo, akapoteza nafasi ile.
Kwa kweli hii ni ishara kwamba mpira huu utakuwa na ule msisimko wa mashabiki na vile vile maanake utawafanya kuhamasisha wale mashabiki kwamba kila mmoja naye kushikwa na ule mdadi wa mchezo unavyoendelea, kwa sababu unakuta tu kwamba timu ya Tanzania imekwenda kule mara karibu mbili tatu hivi kila mpira ulipoanza kujaribu kufanya zile kosha kosha kwenye lango lile, na vijana hawa nao wanaanza kuja sasa hivi, wanakwenda sasa hivi pembeni kule, lakini anakataa. Imekabwa kweli kweli hapa kama alivyosema kijana huyu anapanda huyu Ramadhan kutoka nyuma huku na anakwenda kufanya mashambulizi katika safu ile mbele kutoka nyuma huku. Kwa hivyo bila shaka kutakuwa na mambo mazuri nasema kwa wale mashabiki, maanake wao wataka kuona vile timu hizi mbili zinavyocheza. Goalkeeper kijana Abel Mamo narudi nyuma pale kuja kupiga mpira ule, jaribu kujipanga vizuri mwenyewe kwenda kupiga ile option mbali kule, piga mpira ule mbele kule, lakini jipanga fupi fupi tu, pigwa kiatu kijana hatari yule ambaye bila shaka ni Bilei Bilayem, ambaye kijana kwa kweli ni kijana mwepesi sana yule. Angalia vile Bilayem
Ilikuwa ni kiatu kile, kijana huyu anakumbana na misukosuko kwelikweli. Aliingiwa pale na huyo Himid Mao. Himid Mao yeye akikuingia lazima uende chini.
mpira unatoka nje huko, unakuja kurusha sasa hivi. Inaonekana kijana huyu washaanza Saidi Mohamed, kama unavyojua mechi hii ndio mechi yake ya kwanza tangu walipokuja kwenye michuano hii. Manuela ndiye alikuwa kwenye lango lile, lakini anapewa nafasi naye vile kuona kulingana na wafungwa wakufunzi unavyojua ambavyo unavyoona aliweza na ambaye mchezaji huyu Kapombe ambaye pia katika mechi ile iliyopita ya bila moja kwa moja hakuwepo. Kwa hivyo unakuta kwamba hakufanya mabadiliko makubwa kabisa katikati pale, kama unavyoona ilikuwa ni hilo moja tu, ni badiliko la Shomari Kapombe, alafu unamkuta golini pale sasa kijana huyu anachukua nafasi vile Said Mohamed, yusa mpira ule nyuma huku anajaribu kusukuma kule kumtafuta nani kijana huyu mwepesi kabisa huyu pale Simon Msuva, mchezaji mwepesi kabisa huyu, lazima mchunge pia Msuva sababu mchezaji mwepesi kabisa. Anarudi nyuma kwa goalkeeper, lakini wanacheza mabeki maana haujafika kule kwake, wanamziba vizuri kuona kwamba kujaribu kusawavu, anakwenda kwenye lango Ethiopia, lakini amezuiwa katikati pale, piga moja ndefu pale pano, jaribu tena kubwa kiatu cha mara nyingine, nafikiri mambo ni magumu kwa kweli.
Na tuwakumbushe watazamaji kwamba mabadiliko mengine ambayo Kilimanjaro Stars imeyafanya ni kumweka benchini leo Elias Maguli. Kwa mechi zote amekuwa akianza, lakini leo ameanzia benchini pale Elias Maguli.
Ni mchezaji pia ambaye kwa kweli wanamtegemea, lakini saa nyingine unaweza kukuta kwamba mchezaji ambaye anakubalika na akawekwa benchi, maana kulingana na mkufunzi vile ambavyo anaona kwamba kulingana na mfumo ambavyo anautumia na vile vile kujua kwa mara nyingine, maana mara ya kwanza walikwenda moja kwa moja, sasa hivi lazima atumie mbinu za kila aina ili kuona kwamba aweze kupata ushindi. Goalkeeper jaribu kuwapanga vizuri wachezaji kule. Goalkeeper huyu Saidi Mohamed jaribu kuwapanga vizuri, faulu ile kuelekezwa kwenye lango la timu ya vijana hawa wa Tanzania Kilimanjaro. Nyuma kule faulu ile, sasa tuangalie itazalisha nini. Achilia enua tu kwenye sanduku ile, hatari kwa lango, lakini tena piga mpira fifu sana, goalkeeper anakamata vizuri hapa Saidi Mohamed, lakini tayari alikuwa kishaotea, maana yake kwa aliangalia vile vilikuwa ameotea.
Ilikuwa na unaweza ukaona aliipiga vizuri, lakini alishajenga kibanda mchezaji mmoja wa Ethiopia huyu. Jezi namba 10 Isak Bereket.
Wanaanza nyuma tena vizuri nyuma huku vijana wa Tanzania, lakini akwenda mchezaji hatari sana, lazima mchunge sana kijana huyo na machenga nyingi sana Binayem zunguka, inaguswa kisigino, wanapiga mpira hafifu kabisa kwa mbali kabisa, lakini anakamata pale, anapiga mpira hafifu kabisa kijana huyo nyuma huku kijana pale Yisak.
Jaribu kupiga, alikuwa sijui na mcheche gani, alitakiwa ingie ndani zaidi, lakini akawa na mcheche tunaona alikuwa anahisi kama anakimbizwa nyuma huko.
Ngoma kule, jaribu kujipanga, wanakwenda bila wasiwasi, maanake wanacheza nyumbani, na kama unavyojua sisi huwa tunasema kwamba mwenye kucheza nyumbani yoyote yule, maanake huwa anatunzwa na kutuzwa. Maanake unavyojua kuna mashabiki vile vile ambao wametoka kutoka kule Hawassa ambao wanaipenda sana klabu yao au timu yao hii, ambapo kule nilipokwenda kule ilikuwa ni mara yake ya kwanza kucheza kule timu ya Ethiopia. Zunguka na mzee kuzungusha pale, jaribu kwenda pembeni kule Boko, lakini hakuwa nafasi na anayegusa ngoma nyuma kule, bado ni mabeki tu wanajipanga vizuri ili waweze kupenya kulingana na mfumo ule ambao wanaotumia vijana hawa wa Tanzania. Wajaribu kuziba kabisa katikati pale wasipate nafasi ya kwenda. Unajua kwamba sasa hivi wanatumia pembeni huku timu hii ya Ethiopia wanakwenda kule, ila kwamba nigusa ni pale kupiga na kule kule langoni kule moja kule, hatari kule, hatari kule, wanakosa kule, kaka kimacheza kule, kaka tena wakosa kwa mara nyingine tena, wanapoteza nafasi moja ya wazi kabisa kwa kweli. Shambulizi moja kali wanafanya vijana hawa wa Ethiopia mara zaidi ya mara tatu pale wajaribu, na goalkeeper mpaka kwamba amechanganyikiwa pale, goalkeeper huyu kijana pale Saidi Mohamed.
Ilikuwa ni shambulizi zuri unaweza ukasema. Mpira huo ulikwenda ukachezwa na mabeki wa Kilimanjaro Stars Tanzania, lakini bado chipkizi yule Belay Beneyem akajaribu kutaka kuusindikiza, lakini wakakaa vizuri.
Kona ile tena inapigwa inapelekwa nje na kona goal kick.
Ilikuwa nafasi ile ambayo vijana hao wangeandikisha goli hawa vijana wa Ethiopia, lakini amefanya kazi nzuri sana kipa Saidi Mohamed. Angalia kipa anavyokwenda, anacheza mara ya kwanza, anarudi tena kule kwake golini, bado anakwenda anacheza mara ya pili ya tatu anacheza beki.
Haya, hapo kweli kuna shambulizi moja kali nzuri ambalo wanapata vijana hawa wa Ethiopia. Alikwenda kijana ambaye pia kwa kweli Belay Benayem, yeye alikosa nafasi moja. Tuseme vijana wamejaribu kuvamia, na hizi ni ishara kwamba inaonekana kwamba kama nilivyosema pale mwanzoni tu kwamba mechi hii itakuwa na mvutano pia vile vile sana sana, hasa kijana huyu Benayem kama unavyokuta hapo, ni kijana mwepesi sana na anachenga nyingi sana kijana huyu. Kwa hivyo lazima mchunge sana, kwa sababu unakuta katikati ikiwa hawezi kuja pembeni huku anakwenda sana kule upande mwingine, ikiwa katikati mna kujaribu kuziba pale Kilimanjaro, lakini bado tu vijana penya penya tu hivi na kwenda kufanya mashambulizi. Jaribu tena kusa mpira tena wingi kule nyuma kule, wanaituma tena mbele huko, lakini tayari kabisa hiyo ndani walijaribu kuzuia sana kule,
Kilichofanyika hawa Ethiopia wanawakamata Kilimanjaro Stars Tanzania hapa katikati. Hapa katikati kama wamekufa hivi Tanzania. Hicho ndio unaweza ukaona. Kwa hiyo Ethiopia wametawala zaidi hapa.
kusa kuna nyuma kule mpira ule, jaribu kupiga chenga kule, yes mamo kusa tena nyuma kule, shangilio na mashabiki wao, piga chini chini, lakini karibu katikati ya uwanja pale Firimbi ambapo kule referee yuko karibu kabisa, puliza kipenga kile, huyu Twagi Rumukiba kule wa Rwanda, karibu kuonesha pale mahali ambapo itapigwa. Angalia hasa ni
Himid Mao alikwenda akamkumba yule mchezaji Matata ama machachari Pano Gatuo. Pano mwakao analalamika, anasema hii mara tatu ananichezea faulo huyu. Mpe kadi bwana.
wanaanza nyuma kule, mpira ule mbele kule, jaribu kutakula, lakini goalkeeper anakamata mpira ule pale, Saidi Mohamed. Yunda moja pale, Saidi Mohamed goalkeeper huyo, piga mpira ule mbele kule, jaribu kutuza kwenye kifua kule, lakini referee anasema twende kazi. Jaribu tena pita katikati kule, piga chenga kule, nipa nikupe, lakini amejipanga vizuri nyuma kule vijana hawa wa Ethiopia.
Kwenda bila wasiwasi, pasi moja ndefu inapigwa kule tena, haikumpata mtu pale, kwenda ni goalkeeper Saidi Mohamed. Dakika 20 hizi kwa kweli mpira unakuwa ni kasi sana, kila mmoja anataka kupata bao la kwanza, kama alivyosema kwamba timu hizi zili wakufunzi walikuwepo, waliona na kila mmoja akaona kwamba itakuwa namna gani katika mechi ile ya kwanza robo finali kati ya Uganda na Malawi. Kwa hiyo bila shaka wameona cha kufanya hapa, anakwenda kupiga pale, huwa anapanda kishuka Hassan Ramadhan yuso nyuma huku, wana wasiwasi lipa mlinda sana goalkeeper Saidi Mohamed anafanya kazi nzuri nyuma huku, kina Kelvin ndani, kijana huyu kwa kweli anajaribu kumlinda sana. Yeye kawaida anafanya kazi nzuri nyuma kule ndani. Goalkeeper anakamata nyuma kule wa timu ya Ethiopia Abel Mamo, piga pole mbele kule, anajaribu tena kuvamia lango lile, lakini goalkeeper anatoka anaruka kamata mpira ule bila wasiwasi. Said Mohamed anajipinda kule kupiga mpira ule kwa mguu wa kulia, anapiga mbali kule kutafuta kule kile mchezaji kule Boko, lakini unapigwa kwa kichwa, nipa nikupe, anajituma kweli kweli, kama kweli mcheza kwao utunzwa, anakwenda kweli kweli, anazunguka katikati, anazuia mpira ule pale kule Hamid Mao, pia pasi mbovu inapigwa nyingine fupi, piga tena pasi, lakini anapigwa kikumbo pale Msuva, alipigwa kikumbo kule Msuva. Angalia vile mambo yalivyokwenda,
Simon Msuva aliondolewa njiani kabisa na mlinzi huyu wa timu ya Ethiopia, alafu akanyosha mikono akasema mwenyewe huyo Antene Tesfaye.
anaweka nyuma goalkeeper Abel Mamo, piga mpira ule mbele kule Mamo, na unakuja nyuma, unatoka nje. Abel Mamo huyu ndio goalkeeper ambaye wanamtegemea upande wa timu ya Ethiopia, na vile vile yuko chini pale kijana Kidane goalkeeper vile vile ambaye anaangalia pamoja na wachezaji wa akiba. Chukua ngoma ile pale kwenda kule katikati ya uwanja, jaribu kutafuta kile makabwa sana, nachukua tena katikati ya uwanja nambari mchezaji wa kiungo pale wanajituma sana huyu Getachew jaribu kujituma sana, huenda akirudi na ndio yeye captain wa timu hii ya Ethiopia. Piga kule nyuma kule, lakini wanaanza pembeni kule. Ahmed Hussein jaribu kupiga chenga moja nzuri tu, lakini anakataa nyuma kabisa. Wamejipanga kwa kweli, naweza nikasema wanajituma sana nyuma kule, hawana mchezo. Kile Yared Bayeye rushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Ethiopia, lakini anatoka huku goalkeeper, lakini ulikuwa umeshatoka nje, ilikuwa ni kona ile. Kona ile mtazamaji, baada ya kutoka nje alichelewa kidogo pale, mpira ule ukatoka nje, kijana huyu Tamene.
Kwa kona hiyo alishindwa kujaribu kuzuia mchezaji huyu mlinzi Ashley Tamene.
Kona ile itapigwa kona pale mtazamaji, kuelekezwa kwenye lango la timu ya vijana Ethiopia. Referee anajaribu kuwaweka vizuri, kupanga wachezaji wale wapi, anajaribu kupatia maneno yake pale kijana huyu Msuva. Bila shaka kuna kitu kafanya yeye, basi anamwambia pige fupi kule, kona ile inaelekea kwenye lango lile. Wanafungwa bao zuri kabisa kama ulivyosema. Unajua, unakuta goalkeeper hakufikiria mambo itakuwa na gani, lakini captain pale Boko kabisa, unajua ni mchezaji anapiga vichwa, anapiga miguu, maana yeye anafunga bao safi. John Boko Baada ya kupiga mpira pale juu juu pale, alipiga kichwa na goalkeeper alijaribu kuzuia lakini hakuweza, na akabidi yeye lazima atoe mpira ndani ya wavu.
Lilikuwa ni goli zuri sana anafunga John Bocco Adebayor. Ilikuwa ni, unaweza ukaona kichwa kile kinamwacha mlinda mlango Abel Mamo asijue la kufanya. Team captain anaibeba timu yake John Bocco Adebayor.
Funga bao zuri kabisa mchezaji huyu Bocco, bao zuri kabisa. Kwa hiyo kutoka Tanzania 1 Ethiopia bila. Gusa tena mpira ule wingi kule kule, lakini kutoka nje. Hapa bila shaka kutakuwa na mvutano mkubwa bila bao ile dakika mapema tu, dakika 25. Sasa tuangalie watakavyojituma kwa kweli vijana hawa wa Ethiopia, kwa sababu unajua kama nilivyosema nyumbani na mashabiki kuwashangilia, maanake nimesema ni wimbi zito hilo kabisa ambayo kutana nalo. Anakwenda pale Msuva, lakini amekabwa pembeni kule na goalkeeper anakamata mpira ule bila wasiwasi pale Abel Mamo. Agusa gusa tu kama ilivyo kawaida yao. Captain anapigwa kiatu pale Geshot huyu Panom katikati ya uwanja alipigwa kiatu.
Pigwa kiatu kile. Mtu mzima kama huyu anapokwenda chini basi ujue kiatu kimemuingia.
Wanakwenda ile lango lile sasa hivi, anavamia lango lile, piga tena, bado kuna nafasi tu, bado tu wao wanavamia lango lile, wanajituma kweli Ethiopia. Gusa gusa ya Kilimanjaro inatua pembeni huku, anatafuta pale Msuva, anakwenda pale Msuva, Msuva lakini apiga pasi mbovu, wanakataa kabisa nyuma huku vijana wa Ethiopia. Zunguka captain pale Songwe kule Manon ya Chochi, wanakwenda tena katikati, gawagawa tu mipira ile ili kupata nafasi na kuweza kupita katikati pale ya vijana hawa wa Kilimanjaro. Piga mpira tena nyuma huku, gusagusa tu wanafanya nyingi kule vijana hawa.
Gusagusa tu.
Nyuma wanakwenda langoni lile, kosi moja nzuri kwenye lango lile, lakini Tom ilikuwa ni kona ile, wanavamia lango lile, lakini Tom ile mashabiki kama unavyoona hapo, mtazamaji, wanashangilia sana timu yao ya Ethiopia. Angalia ile shambulizi hasa lilivyofanywa.
Shambulizi lenyewe ndio hilo hapo. Kimbia pembeni kule akapiga, lakini akakaa vizuri sana pale Hassan Ramadhani Kesi.
Piga mpira kwenye lango, goalkeeper anakamata, anakamata vizuri kabisa Saidi Mohamed wa timu ya Tanzania. Jaribu tena kwenda kule mbele kule, gusagusa nyingi, zunguka pale, captain anazungumza, anajaribu kusuma pale, kizuma kidogo, alijaribu kubanwa sana na Himid Mao pale, kijana huyu ikambidi pale kutumia mabavu na yeye captain yule kijana huyo Panom Gachuachi.
Anapambana kweli kweli huyu Panom.
Maanake pale lazima, kwa sababu wanapocheza mbele ya mashabiki lazima wajitolee pale kuhakikisha kwamba nao warudishe. Kwa hivyo ni kipindi hiki wajitahidi angalau waweze kurudisha bao hili, maanake Tanzania wanajua vile walivyojipanga hawa, na kama unavyoona pia walipokwenda kufunga bao 1-1, kama unavyokuta kwamba wao ni wako tayari kabisa kila timu kuona kwamba ni mechi hii mwisho, maana kila mmoja inaweza kuwa mechi ya mwisho ama uendelee, kwa sababu ikiwa utashinda, maana hapa ni ushinde ndio kuendelea, hapa ni kushinda. Maana kama zile mechi za vikundi ulikuwa unaweza kuhesabu, kuna hesabu zinafanywa huko mbele kwamba labda nani atakuwa amemzidi labda alama moja hivi na hivi. Kwa hivyo ndio unakuta kwamba timu inaweza kuingia, na ndio unakuta sasa. Kwa hivyo kama mambo ya magoli yale ndio inaweza kufanya timu kama ya Harambee Stars kwamba sasa hivi iweze kuingia kwenye robo finali ya michuano hii. Kwa hivyo baada ya kupata ile timu ya kwamba kushinda timu moja, wanaingia kwenye lango kule, sanduku kule hatari kabisa, alikuwa amekwenda pembeni tena kule Msuva, piga mbele kwenye tena kule, lakini tena Bado ni shambulizi, lakini referee alipuliza, maana alikuwa karibu kabisa na akaweza kupuliza kipenga kile. Referee wa mechi hii ya leo ambaye naona mpaka sasa hivi ana ishara nzuri kwa hana mchezo pale Makiba kutoka kule Rwanda. Ngoma inatoka nje dakika 30 pale. Naona mambo ni makali kweli kweli katika uwanja huu wa hapa Addis. Jaribu kinagusa nyuma tena nyuma huku, hiyo kweli kweli.
Kocha huyu msaidizi wa Tanzania Juma Mgunda, huyu mchezaji wa zamani wa Tanzania pia, simama pale.
Ni kwamba ndio wanaongoza kwa goli moja, lakini mambo bado ni mazito kabisa hapa. Manake wanaona ile goli moja halitoshi mpaka waje wapate magoli mawili matatu kule. Msuva pembeni kule piga tena kitayari. Yale aliandaliwa pasi nzuri, lakini kwa anaogopa kwamba labda pengine amezidi kijana huyu Mohamed Hussein. Nilikuwa nafikiri labda pengine kaotea kule, lakini aliachiliwa pasi nzuri kabisa ili kwenda kumaliza.
Mohamed Hussein Shabalala, kijana chipkizi huyu, miaka 20 sasa anachezea timu ya Simba. Kalia mpira ambao alipenyezewa na Simon Msuva akauacha, tayari alikuwa ameshaotea, kibendera kilishaonyeshwa juu kule, ikabidi auache tu ule mpira, hakujiamini.
Lakini hata yeye pia unakuta yeye alikuwa hakujiamini, kwa sababu unajua kuna kujiamini unakwenda basi usiwe kama kitainuliwa kile kibendera kitainuliwa sasa, lakini yeye alikuja alikata tamaa, na maana kama labda pengine line ya kwanza hangenyanyua kibendera kile, huyu Ambrose Hakizimana angekuwa pale nafasi ile ameipoteza. Piga mpira ule nyuma huku, jaribu tena, lakini unamkuta nyuma bila shaka anamwachia goalkeeper peke yake kule Abel Bongo. Piga mpira ule mbele kule, tuone itakuwaje, pamia lango lile, lakini goalkeeper anatoka, hataki michezo, maana yeye anajua yani ni goalkeeper nani ambaye kwa kweli ali angefanya nini. Maana unakuta leo mchezaji anakumbuka, anajua chini pale kuna Manuela ambaye mchezaji ambaye anakubalika, anachezea goalkeeper kwanza kwa timu ya Azam na hali kadhalika timu ya taifa. Kwa hivyo jinsi anavyokuwa yuko langoni Said Mohamed anaangalia vile mambo yalivyokwenda.
Unaweza ukaona hapo Himid Mao alikwenda akavutwa pale. Mchezaji huyu Yisak Bereket shikilia sehemu yake ya mdomo, sijui kapigwa kiwiko pale au vipi, lakini analalamika kweli kweli mdomoni. Ambaye nenda akatibiwe nje, naambiwa nendeni mkamtibie nje, lazima atoke nje. Tibu ya mchezo kama madaktari wameshaingia ndani, inabidi wewe utoke nje, alafu unaomba tena kuingia.
Jaribu tena goalkeeper, unaona pale kwa kweli, unaona vile mambo yalivyo. Faul ile kuelekeza kwenye lango kwa mbali kule, na unamkuta goalkeeper bila wasiwasi kule, kijana huyu Abel Mamo. Wanaanza nyuma na mabeki wake ambao wanawaamini kweli kweli, lakini unakuta ni lazima ulizidishe bao hili mapema sana. Kwenda kwenye lango, piga pasi nzuri, kwenda kwenye sanduku kule, wanakwenda kwenye lango lile, piga chuma kule. Nafasi ile kwa kweli, unaona mashabiki wale hawaamini. Nafasi moja safi kabisa pale, kwenda pale kijana huyu Isaka Bereket, maanake alijaribu kutoka tu pasi nzuri, lakini mwangalie vile jinsi mambo yalivyokwenda.
Unaweza ukaona hapa Bereket alikuwa yeye na mlinda mlango. Mlinda mlango Saidi Mohamed alishatoka pale, lakini mpira ukaenda ukagonga chuma cha juu kile na kutoka nje. La, kwa tunasema mengine sasa,
Piga mpira ule mbele kule. Maanake nakumbuka wakati tunacheza mpira wakati huo ni kwamba una mpira ukipiga chuma kule unakimbia pale unakwenda kushika kile chuma. Ile nafikiri labda katika kuondoa zile nuksi zile.
ndio unakwenda kukishika kile chuma. Kama bwana, safari nyingine kisipige tena hapa chuma, kiingie ndani.
Na unajua mchezaji lao utamwambia Umpatie mipira 10 umwambie apige kile chuma pale. Anaweza piga mipira 10 na asipige hata mara moja.
Asipige, sawa sawa.
Lakini ni utokea tu ile kwamba mpira unapiga au unapiga chuma. Lakini leo utamwambia hebu nataka upige kile chuma mara 10 umpatie mipira, sidhani kama anaweza kufanya jambo hilo. Gusa nyuma kule, gusa gusa gusa, nipa ukinipa nakupa. Naona unajaribu kufanya sana Kilimanjaro, kuna nafasi ya kuingiza bao la pili pembeni huku, anazunguka vizuri kabisa kwenda pale Kaseke, kiuka sanduku lile, lakini tena alianguka ikateleza kule mchezaji yule kilikuwa ameingia na anajiamini captain anajituma sana huyu Pamom Kesho wa timu hii ya Ethiopia, anajituma sana, yuko nyuma katikati hapa akigawa mipira ile, na kulingana vile wanavyocheza, huyo ni vijana wadogo wadogo sana timu ya Ethiopia, na labda wanaweza kuwa wazuri. Maanake unakuta kama kwa mfano timu ya Sudan ya Kusini ni timu ambayo imesumbua sana katika michuano hii, kwa sababu unakuta tu kwamba timu hii, nakumbuka tukiwa Uganda katika mwaka 2012, timu hii ndio mara yake ya kwanza kabisa iliweza kushiriki kwenye michuano hiyo katika mwaka huu wa 2012 kule Uganda, na mechi yao ya kwanza pia wakafungwa na timu ya hii ya Ethiopia. Kwa hiyo walicheza mpira wa hali ya juu sana, na tulisema kwamba itakuwa ni tishio katika miaka ijayo, na imeonyesha wazi mpaka sasa hivi ni miaka mitatu tu wanaingia kwenye robo finali ya michuano hii. Kwa hivyo mpira ni lazima itegemea vile ambavyo kwenda. Kwa hivyo timu hii ya Ethiopia nafikiri na vijana wadogo wadogo, kwa hivyo nafasi nzuri siku za usoni.
Leo ni benchi, mmetoka kuliona benchi la timu ya taifa ya Tanzania bara. Amekaa pale naangalia mambo yanavyokwenda.
Beki anakuja nyuma huku kwenda kurusha pale Mohamed Hussein. Anarusha mpira chini pale, anarudishiwa yeye mwenyewe pale Mohamed Hussein pembeni kule amekabwa, hakuna nafasi, jaribu anaandaliwa pasi pale, lakini alianza kwenye kudari pale, kile ilimtoka pale Boko. Jaribu tena mpira ile nyuma huku, jaribu kuvamia, piga mbele kwa mbali kule, goalkeeper anakamata, piga shoti kule, lakini goalkeeper alikuwa tayari kabisa, anakamata pale Abel Banda toka mpira ule nje huku. Angalia vile shambulizi lilivyokwenda.
Kwani shambulizi zuri, mpira ulianzishwa na Mohamed Hussein akawekewa pale Deus Kaseke, yule alipiga mashine ile. Hapana, ni Saidi Ndemla alipiga mashine ile, Deus Kaseke akawa anaifuatilia kama mlinda mlango ataitema ama la.
Piga mpira ule mbele kule, lakini Msuva akaenda pale, Msuva piga chenga pale, piga kwa mbali kule Msuva, lakini mpira ule unatoka nje au kulenga mpira unatoka nje, na goalkeeper anajaribu kuanza nyuma huku.
Alikuwa mchoyo tu, lazima useme Ali Salim Manga.
Daktari wakina Boko na walikuwa wameshakwenda kule kungojea tu ule mpira apige kijana huu, lakini ule uchoyo kwa kweli aliupiga mpira ule nje. Bado anavamia lango vijana hawa katikati ya uwanja pale, nang'ang'ana kweli kweli Ethiopia hapa angalau kurudisha bao lile katika kipindi hiki cha kwanza. Wanakwenda krosi moja nzuri kule, lakini itoka nje, piga shavu na goli lile kutoka katika upande wa kulia kule, alipiga shoti lakini pia kwenye shavu lile kijana huyu Yared Baye,
Ilikuwa nafasi nyingine kwa vijana wa Ethiopia hawa. Kama angeikunja ndizi hivi, alitakiwa ikunje kama ndizi hivi. Kina alipiga, nadhani alitaka kufunga mwenyewe.
na kama angeukunja basi alikuwa tayari anangojea pale Isaka Bereket,
Alikuwa kashafika pale.
piga mpira ule mbele huku, lakini anajituma sana captain wa timu ya Ethiopia pale Panom, anazunguka sana kule, lakini amekabwa kabisa. Maana anajaribu kugawa gawa katikati pale, lakini unakuta wapo wakina Jonas Mikude ambaye pia wanafunguka katika ile safu ya katikati na kuona kwamba wanamaliza. Wanakwenda pembeni kule, wanakwenda pale John Boko pembeni kule, Boko cross moja ajaribu vile vile kujitahidi, anajituma sana captain yule Boko huyu. Alijitahidi mahali haikuwezekana, lakini alijaribu kuhakikisha kwamba mpira unakwenda mbele.
Usanipa nikupe ile pale Msuva, Musa fupi ile tu, lakini mpira unatoka nje. Nipa nikupe, lakini unakuta kwamba sasa hivi Tanzania Kilimanjaro wajaribu kuhakikisha kwamba angalau waongeze bao la pili, maanake wameona kwamba vijana hawa pia wanaweza kuvuruga mambo, maanake ikiwa wao, maanake tuweze labda alijikunja pale Panom kuja pasi ile, lakini nyuma huko anajaribu kukataa kabisa hapa Hamid Omao gusuguswa karibu kugawa mpira kwelikweli, mchezaji Kilimanjaro inapigwa ndefu huku inatafuta nani, piga kwa kichwa Hassan Ramadhan anazunguka pale tena mchezaji huyu pale Simon Msuva huyu,
Jana wa Tanzania wanatakata tu hapa, kama unaweza ukasema hivyo. Ali Salim Manga.
maanake wanagawa gawa mipira sasa hivi kwa kweli, dakika hizi inakuwa ni ile gusa gusa nyingi sana wanazifanya vijana hawa wa Kilimanjaro. Sasa tena dakika 40 hizi zimefika ambazo katika kipindi cha piga kisigino pale, wanatiliwa tena moja ndefu kule, nafasi moja tena kama hivi, namna gani captain huyu Boko tandaliwa pasi moja kisigino ile.
Ilitambalizwa ile, unaweza ukasema pasi nzuri sana na huyu Saidi Ndemla, John Bocco Adebayo akiwa analiangalia lango la timu ya Ethiopia. Walinzi wa timu ya Ethiopia walikuwa wanafikiri kama John Bocco amezidi hivi, lakini walishauvunja mtego wa kuotea.
Nafikiri nilizungumza pale nikasema kwanza ngojea firimbi ipigwe. Yule kijana maana unasema referee unaweza kwenda ufikiri wewe umeotea. Na hukuotea. Sasa unapoteza nafasi ile. Wanakwenda kule lakini tena bado tu mpira una kuja upande kuelekea nje kule, na tayari ulikuwa umeshatoka nje na kwenda kurushwa sasa hivi. Uso ngoma ile nyuma huku beki yule anapanda akirudi huku, na bila shaka ile ni kona ile. Wachezaji wana kata tamaa, maanake ushaandaliwa mpira, wanaenda tu kwanza, maanake referee anaweza ache ile. Na zile sheria za siku hizi, kuna sheria nyingi mno. Usamia nyuma huku mpira chini chini kule, wanaanza safari, tuliza jumbe vizuri, anapiga pale captain Panom, lakini anapigwa kiatu, anakwenda chini, lakini referee anasema twende. Piga kiatu mchezaji huyu Simon Msuva, lakini referee anasema twende kazi. Gusa nyuma huku, piga tena gusa fupi fupi tu, tiliwa nyuma huku Hamid Mao anamtilia mwenzake naye anaondoa pale Jonas Mkude, rudisha tena nyuma huku, piga nyuma huku Jonas Mkude kwa goalkeeper, piga naye pasi, ni pasi mpaka goalkeeper anacheza pasi tu kule nyuma huku. Kila mmoja anafanya mbwembwe zake uwanjani. Wanakwenda sasa hivi moja fupi, zunguka kijana pale Ashele, lakini ameingiliwa mpira ule kuchukuliwa tena, na wanaanza tena Kilimanjaro gusagusa tu, hawana wasiwasi, maanake kwanza wanaongoza. Piga mpira ule katikati tena kwenda nyuma huku, natia pasi moja ndefu kama tiliwa na mchezaji huyu John Bocco, lakini mpira ulikuwa wa kasi sana kutoka nje.
Nimehesabu zile pasi zilizopigwa ni karibu 28. Walikuwa hawajaugusa mpira wachezaji wa Ethiopia. Mara umerudi kwa kipa, kipa naye kacheza pasi hivyo hivyo hivyo, hawakuugusa. Karibu pasi 28. Ali Salim Manga. Jana hawa Tanzania wanatakata.
Kamato kule wanachama goalkeeper nyuma huku, Saidi Mohamed piga pale mbele kule, Saidi Mohamed tuliza nyuma katikati, Msuva anapiga naye vile vile Saidi Hamisi kuelekea kwa sanduku lile, lakini wamejipanga vizuri tena, hatari kule, lakini tayari alikuwa ameshazidi pale. Laini huyu wa kwanza kabisa alikuwa ameshanyanyua kibendera Ambroise Hakizimana kutoka Rwanda. Angalia shambulizi hasa lilivyokwenda,
Hili ni shambulizi ambalo Simon Msuva alipoanguka pale ndio alipotea step pale, lakini vinginevyo kama asingeanguka ule mpira tungekuwa tunasema mambo mengine.
wanakwenda uzuri kabisa vijana wa Ethiopia. Nafikiri wamezidiwa ile kasi ile, wanaingia kwenye sanduku kule, hatari kule, Anazunguka kwenye sanduku lile kia pale Msuva akiwa amekabwa sana, mchezaji mwepesi sana akiwa amekabwa, wanakwenda sasa hivi Ethiopia. Piga mpira mbele huku, gusa gusa Kilimanjaro nyuma huku wanaelewana vizuri kule. Lakini ngoma nayo ya vijana hao wa Ethiopia wamejipanga vizuri vizuri kabisa. Kwa hivyo inaonekana wazi pambano hili litakuwa ni gumu kabisa. Zinaongeza dakika 2 hapa katika zile 45 za kwanza, kwa hivyo zinaongezwa 2 tena ili kukamilisha dakika zile 45 na zile 2 za ziada katika kipindi cha kwanza.
John Bocco
Aliteleza pale, ameanguka chini. John Bocco aligusu pale kidogo na akaenda chini pale, angalia ilivyo.
alikwenda akaondoa zile stendi zake mchezaji wa Ethiopia. Cheza kwa nguvu sana mchezaji huyu, naye si mwingine ni Ashley Tamene.
Anaanza nyuma tena vile mpira piga nyuma huku. Igusa kwake beki huyu Hassan Ramadhani. Hassan Ramadhani piga vile ndefu kule, lakini amejipanga vijana kule nyuma. Anakwenda kwa kasi kabisa kijana huyu mwepesi pale Panamiem. Jaribu kupiga chenga kimekabwa sana Benayem. Na wanarudi nyuma huku na wanaanza upya kabisa. Anachukua mpira ule tena ni Mamo. Mamo piga nyuma huku anakwenda, lakini amekabwa sana, alikuwa kwa nafasi ya kutoka hata kidogo pale Mamo. Wanakwenda kwenye lango lile hatari hatari kule, goalkeeper anapigwa chenga bado Msuva peke yake pale kule, apigwa kwa nje huko kwa kichwa, pia anapiga shafu tena peke yake, anapata nafasi vizuri vizuri kabisa kijana huyu ni Deus Kaseke.
Nafasi anapoteza Deus Kaseke, alitengenezewa mpira vizuri sana na Simon Msuva, ilikuwa anapiga kichwa tu cha kuchumpia pale moja kwa moja kwenye kamba, kina kapoteza nafasi ile ya wazi kabisa. Ali Salim Manga, zile zinaitwa nafasi za dhahabu.
Haya, wanakosa nafasi hiyo moja nzuri kabisa. Vijana hawa wa Tanzania Kilimanjaro wasije wakajuta baadaye, kwa sababu nafasi kama hizi hazipatikani sana, huwa ni nadra kabisa. Kwa hiyo ni Tanzania 1 Ethiopia 1, Tanzania 1 Ethiopia bila.